Yesu tusaidie sana. Sura ya 11 mstari wa 12.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amen. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, huyu alikuwa anasema, aliyekuwa anasema ni Bwana Yesu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hakuna kitu tangu siku za Yohana, hakuna kitu tena kinachopatikana bila kutumia nini? Nguvu. Enzi za amani zilishaisha, ilikuwa miujiza, ilikuwa ni kule wapi? Jangwani. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu, iwe ni ufalme wa mbinguni ni nguvu, iwe ni maisha ni kutumia nini? Nguvu. Bwana tusaidie sana. Kwa yale yote mambo ya miujiza yalishaisha, ile ya kudondosha chakula kutoka mbinguni yalisha simama, ni kutumia nguvu. Bwana tusaidie sana. Hakuna kitu kinachopatikana bila juhudi, hakuna kitu kinachopatikana bila nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuja kukuta kizazi chetu cha sasa, kizazi chetu cha leo, tunataka vile vitu vilaini laini, ndio huwa vinatupoteza. Kijana leo anataka leo apate pesa, kesho awe na akaunti, kesho kutwa aoe, mtondogo awe na gari. Bwana tusaidie sana. Lakini hajatumia nini? Nguvu, amekaa. Lakini kama ukikumbuka kwamba enzi za kudondoshewa zilishasimama, sasa hivi ni kupambana. Iwe ni ufalme wa mbinguni kupambana, iwe ni mafanikio pambana. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Bwana mimi huwa nampenda sana Mungu. Ujue Mungu, aise, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Aliwalisha vitu vya muujiza, akawadondoshea, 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 akasema sasa hii mijamaa imezoea kula bila kufanya kazi. Nikiambia kwamba kule kuna nyuki hawaendi. Mungu fundi akapiga kona akawaambia kule ni katika kwenye nchi ya asali na maziwa. Sasa akili za kuambiwa changanya na za kwako, kuna asali bila nyuki? Kuna asali bila nyuki? Unaona Mungu alivyofundi. Akasema wanangu, kule kuna asali na maziwa. Si wamezoea ile, wakasema sawa, tunaenda kula nini? Asali na maziwa. Sasa hata kukamua ng'ombe wa maziwa, sema tu haya mang'ombe ya sasa hivi majinga majinga, maana tuna haya sasa hivi mang'ombe ya sasa hivi ni majinga machotara, lakini ng'ombe wale wa kienyeji wa zamani, huwezi kumkamua bila kumfunga nini? Kamba. Anakutwanga wewe na chombo cha kukamulia maziwa, anapiga vyote. Mungu akuambia sasa, jueni kule kuna kupigwa mateke na kuna kung'ata. Ila akatumia ufundi akasema kuna kwenye nawaagiza na wapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa.
Amen.
Hawaendi. Sasa vijana wanaoshinda hapo barabarani, unamshuhudia umlete, usipomwambia kwamba kwa Yesu kuna raha atakuja? Haji. Unamwambia sasa kwa Yesu kuna raha. Si sawa? Unamwambia Bwana Yesu, hizi siku za mwanzo mtafunie tafunie, si sawa? Alafu kitu atakisikia kule ndani. Akishakaa Yesu anakutafunia, ukiomba hiki kinashuka, ukiomba hiki kinashuka. Kwa Yesu kuna raha, lakini nakwambia ni kupambana, alishasema ni wenye nguvu. Subiri sasa, ukishakaa miezi 6 wanaanza kuinuka tena, wapendwa, wanaanza kukusema. Sasa na wapendwa, si ndio jikoni unasukwa sukwa. Bwana tusaidie sana.
Na ninakwambia kwamba mtu wa Mungu, mtu utakayemsikia kwamba fulana amenikwaza, mwambie kwamba we hujaamua. Aliyeamua hakwaziki. Bwana tusaidie sana. Anayejua nako kwenda hakwaziki. Anakwambia mimi fulani amenikwaza, unakuja kumwangalia mtu ana miaka 60 kanisani, wewe mwambie we nenda zako huko. Sisi tulioamua hatukwaziki. Makwazo hayana budi, lakini unaangalia mengine unapotezea, unachukua 0 unajumuisha na 0 unapata 0, unasema yule nani, yule atanisaidia nini? Wewe unamwangalia aliyekuita. Oh, amenikwaza, mimi siendi. Una matatizo, wewe hujaamua. Bwana tusaidie sana. Aliyeamua alishaamua kutokukwazika. Bwana tusaidie sana. Eti umenikwaza, mara kanisani unasusa. Oh, susa. We acha tu, we kama mazima. Huko huko ndo utajua kitu. Bwana tusaidie sana. Wewe unajua aliyekuita. Alishasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na makwazo hayana budi. Kasema, wewe unafikiri makwazo yatatoka kule? Daudi mwenyewe akasema, anayenichukia siyo adui yangu, bali ni yule rafiki yangu wa karibu tuliyekula chakula pamoja. Si Daudi? Kwa hiyo lazima miba na michongoma haiwezi kutokea nje, ni ndani humu humu. Sasa wewe unachokifanya ni kusubiri yeye mwenyewe atakapochambua ngano na magugu, lakini tunaenda nao hivyo hivyo. Kama ni watu wa nje wanaotusonga, kama ni watu wa nje unawachukulia baba, wale si wa mataifa, hawajamjua Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini lazima makwazo yatokee ndani ndani, usukwe sukwe, usukwe sukwe, usukwe sukwe, humu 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 humu. Unakula asali, nyuki anagonga, unasonga mbele. Unakunywa maziwa, unapigwa teke, unasonga mbele. Sasa ukiona teke limekuwa zito, unasema nataka nitoke, au unasema lakini pamoja na teke nilikunywa maziwa. Bwana tusaidie sana. Ukiona kwamba changamoto zimezidi, mimi nataka kutoka, unasema pamoja na nyuki nilikula asali. Ndio kwa Yesu sasa kusonga mbele. Anapiga alafu anapuliza. Bwana tusaidie sana. Hayo ndio maisha ya kwenda mbinguni, ndio safari ya kwenda mbinguni. Nimemalizia hapa. Mungu awabariki. Shika sana ulicho.